Kwingineko, serikali imeanza mpango wa kujenga kituo kipya cha walinda usalama katika kisiwa cha Mfangano ili kuimarisha usalama. Kisiwa hicho kina wavuvi zaidi ya 15,000. James Latano anatuarifu zaidi.
Usalama umekuwa changamoto kuu kwa zaidi ya wavuvi 15,000 wanaoendeleza shughuli zao za uvuvi katika visiwa vitano viliomo katika Ziwa Victoria. Ni hali ambayo imelemaza pakubwa shughuli hiyo katika Ziwa Victoria, kwani wavuvi wengi wameuawa, kujeruhiwa na hata kutekwa nyara wakivua samaki hasa nyakati za usiku.
Of course, safety is integral. Remember, before that, we used to experience a lot of incidents in the lake, a lot of also cases of harassments on the other side. But remember now, with the coming in of the Kenya Coast Guard, we have a closer collaboration even with our agencies in the sister countries of Uganda and Tanzania. So I think in the long run, it will be good that we have law and order in this lake.
Katibu wa Wizara ya Usalama Daktari Raymond Omollo alizuru kisiwa cha Mfangano kukutana na wavuvi kutathmini hali na kuwahakikishia usalama.
Now, one of the issues that the people of Mfangano asked the president to deal with is the issue of insecurity in the lake. Now, we have the Kenya Coast Guard Service that is under me, and we gave our commitment that we'll be establishing an additional point for the Coast Guard Service on the island. Already, there's a process of doing a similar point in Homa Bay, but we need to do that for this island so that we take care of the biggest challenge that we are having of insecurity for our fishermen.
Ni hatua ambayo kwa mtazamo wa wavuvi itaimarisha usalama na kurejesha nidhamu katika utendakazi wao.
I'd also like to say that there have also been very good milestones that we've seen as a leadership of the Beach Management Unit since Coast Guard came, and particularly since they came to this region. Issue of lake safety, the enforcement that they've done has brought about 90 to 95% compliance. Currently, you'll find people in their life jackets when they go fishing.
Kwa miaka mingi suala la usalama limekuwa kizungumkuti kwa wavuvi katika Ziwa Victoria. Kutegua kitendawili hiki itakuwa ni hatua kubwa ya kuimarisha sekta ya uvuvi ziwani Victoria. James Latano, Runinga ya Citizen kutoka kisiwa cha Mfangano, kaunti ya Homa Bay.